Habari za mchana, habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari, na karibuni sana kwenye mkutano huu. Nichukue fursa hii pia kuwakaribisha wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans ambao wanafuatilia mubashara kupitia Azam TV na vyombo vingine vya habari ambavyo vinaruka sasa hivi. Tumewaita hapa tukiwa tunajua kabisa shauku kubwa ya mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans ni kutaka kupata ufafanuzi wa baadhi ya mambo ambayo wamekuwa wakiauliza sana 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 kipindi cha hivi karibuni. Namba moja, mashabiki wa Young Africans wanataka kujua jezi za klabu yao, wameshasikia zimewasili, lakini lini zinakwenda kuzinduliwa. Namba mbili, mashabiki shauku yao kubwa ni kuona maboresho ya timu yao. Umesikia wamefanyika usajili, wachezaji ambao wamesajiliwa ni kina nani na wanatarajiwa kuingia lini nchini. Hii ni jambo la pili ambalo wanachama na mashabiki wa Young Africans wamekuwa wakiliuliza sana. Jambo la tatu ni benchi la ufundi. Kwenye mkutano mkuu ambao tuliufanya, tulimtangaza kocha mkuu Angel Gamondi, lakini maswali yamekuwa mengi kuhusu wasaidizi wake. Kocha msaidizi ni Kaze au anakuja mwingine? Fitness coach anakuwa nani? Analyst, yani benchi yetu la ufundi lote taarifa yake ikoje? Jambo lingine la nne ambalo wanachama walikuwa wakijiuliza sana ni kuhusu wiki ya wananchi. Tunafahamu tayari mmeanza kusikia ratiba kuhusu michezo ya ngao ya hisani, lakini kabla tujafika kwenye kuzinduaga msimu, Yanga huwa tuna tamasha la wiki ya wananchi. Linafanyika lini? Timu gani inakuja? Wapi inafanyika? Pia wanachama na mashabiki wa Young Africans wamekuwa wakijiuliza sana swali hilo. Swali lingine ni kuhusu pre-season. Mshasikia timu baadhi zimeanza kujiandaa, wako ambao wanasafiri wanakwenda nje ya mipaka ya Tanzania, wako ambao watabakia Tanzania. Hivyo wanachama wa Young Africans na wao wakawa wanajiuliza kuhusu timu yao inasafiri kwenda wapi kwenye pre-season au itabakia hapa hapa na lini pre-season inakwenda kuanza. Sasa kwa kuanza kuwapitisha kwenye haya maswali makubwa ambayo wanachama wamekuwa wakijiuliza, hususan swala la jezi mpya. Tumeshawatangazia kwamba jezi mpya za Young Africans zimeshawasili, tukatoa utaratibu wa viongozi wa matawi kuweka oda za jezi zao, tukatoa pia utaratibu wa kutoa namba kwa wafanyabiashara kwa jumla na wao kuweka oda ya kupata jezi zao, na tuwapongeze sana sana wale ambao wameshaweka oda kwa maana ya kuwasiliana na makao makuu ya klabu ya Young Africans na kupatiwa idadi ya jezi ambazo walikuwa wanazihitaji. Tulitangaza bei ya jumla ni shilingi 32,000 na pisi zitaanza kuuzwa kwa idadi ya 120, jezi 120. Kumekuwa na mwamko mkubwa kwa wafanyabiashara wa jumla ambao wameweka oda zao, lakini wa kipekee kabisa wapongeze pia na wenye viti au viongozi wa matawi ya klabu ya Young Africans ambao wamehakikisha kabisa wanachama na mashabiki wa Young Africans immediately baada ya jezi kuzinduliwa watakuwa na jezi zao. Kwa pia nao wameweka oda zao na hivi tunavyozungumza tayari package zao zimeshawekwa tayari. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, tuliwaahidi hii ni wiki ya furaha kwa wananchi, ni wiki ya moto, ni wiki ambayo tutakuwa na mambo mengi ambayo yanafuatana. Hii la jezi, panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu, leo ni siku ya Jumatatu, wiki hii mpaka inafika mwisho kwa maana ya Jumapili, tayari jezi mpya za Young Africans zitakuwa zimezinduliwa. Kwa hiyo tuna leo Jumatatu mpaka Jumapili, hapa katikati uongozi wa Young Africans utakwenda kuzindua jezi mpya kwa ajili ya msimu unaofuata. Na nyie mnatufahamu sisi kwenye masuala ya jezi huwa hatuna kazi mbovu. Msimu huu tumesema tusilete tu jezi, msimu huu tulete nguo za sikukuu, kwa maana mtu anaweza akavaa na akafanya kuwa mtoko kwenda kwenye shughuli zake nyingine akiwa na jezi ya Young Africans. Ndugu yetu Sheria Ngowi imefanya kazi kubwa sana kwenye kudesign kit zetu, na niwahakikishie safari hii tuna best kit, tuna jezi ambayo mkiiona kwa mara ya kwanza Mtaamini maneno yangu kwamba ni kiti ambayo haikuwahi kutengenezwa kwenye ardhi hii. Ni jezi bora kabisa, na tunaamini kutokea pale ambako msimu umalizika, jezi yetu ile ya kijani iliingia kwenye top 3 ya best kit za Afrika. Msimu huu panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kit zetu zote tatu kwa maana ya home, away na ile third kit zitafatana kwenye orodha ya jezi kali barani Afrika. Zote tatu zitaingia kwenye top 3. Hili nawaahidi kwa sababu tumeona jezi ambazo zimekuja, quality yake, designing yake ni jezi ambazo zinavutia kila mtu kuweza kuzivaa. Kwa hiyo wanachama, mashabiki wa Young Africans, mambo mazuri yanakuja wiki hii. Haitafika mwisho kwa maana ya Jumapili tayari tutakuwa tumezindua jezi zetu. Bei ya rejareja ni shilingi 40,000. Kwa hiyo anza kuweka jezi zako lao karibu kujiandaa kupata uzi mpya wa Young Africans ambao tutakwenda kuuzindua. Jambo la pili ni ishu ya usajili. Tumesikia thank you zimetoka. Wanachama wanauliza thank you zinaendelea au ndo zimeshamalizika? Na hawa majembe ambao kila siku mmekuwa mkisema mmeongeza, lini tunaanza kuyaona? Kujibu swali hili, ndugu zangu waandishi wa habari na wanachama na mashabiki ambao mnafuatilia mubashara sasa hivi, thank you bado hazijafika mwisho. Thank you bado zinaendelea. Wako wachezaji baadhi na wako watendaji kwenye idara tofauti tofauti. Klabu ya Young Africans itakwenda kutangaza kuagana nao ndani ya wiki hii. Ndio maana nimeambiwa hii ni wiki ya moto kweli kweli. Kwa hiyo wako wachezaji, wako watendaji ambao ndani ya wiki hii watapewa thank you na klabu ya Young Africans na kuwafungulia fursa kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Hawa wanaosajiliwa sasa na wao wanakuja lini? Usajili unaenda, status ya usajili ikoje mpaka sasa hivi? Mpaka sasa hivi kwa kuhakikishia kwa 100% usajili wa Young Africans umeshafungwa. Wachezaji wote ambao tulikuwa tunawahitaji kwa ajili ya kwenda kuboresha benchi letu la ufundi kwa mujibu wa mapendekezo ambayo tumeyapata kwa walimu wote, tayari uongozi wetu umesha mikataba yao na wamesha sign. Kwa hiyo kutokea sasa hivi hakuna mchezaji mwingine ambaye Young Africans itamsajili. Tumeshafunga zoezi la usajili. Kinachofuatia sasa hivi ni kuwatambulisha sasa hawa wachezaji kwa wanachama na mashabiki wetu na Watanzania kwa ujumla kuweza kujua ni aina gani wachezaji wameingia kwenye kikosi chetu. Tunawatambulisha lini hawa wachezaji? Tunasubiri zoezi la utambulisho wa jezi limalizike. Kama itakuwa katikati ya wiki, maana yake wiki hii pia haitafika mwisho, tutaanza kushusha vyuma mmoja badala ya mwingine. Ni vyuma kweli kweli, ndugu yangu. Nimewaambia kuhusu jezi namba 6 na nyie wote mmekubaliana na mimi kwamba mmeshindwa kumjua huyu mchezaji atakayevaa jezi namba 6 ya Young Africans msimu ujao. Lakini waibie siri ndugu zangu waandishi wa habari, huyo ni mmoja katika wengi ambao wameongezwa kwenye klabu yetu na mabalaa yao ni mabalaa mazito kwelikweli. Tumefanya usajili wa kishindo, usajili ambao tumezingatia sana ripoti ya benchi la ufundi kwenye kuongeza thamani na quality ya kikosi chetu. Mmesikia stori za jezi namba 6, wote mmeamini tumesajili mmoja tu. Sio mmoja. Wako watu tumeongeza kwelikweli. Tumeongeza wachezaji wa ndani kwa maana ya local players, lakini pia tumeongeza wachezaji wa kimataifa kutoka nje. Hawa nao wote usajili wao umeshafungwa. Sasa hivi ukisikia mtu anaandika tetesi kwamba Yanga inamfukuzia nani, ni muongo. Tumekuwa tunawafukuzia, tumeshawakamata na wameshakula mikataba yetu. Hatumfukuzii mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo tetesi za Yanga inamfukuzia nani zipuuzieni. Tayari usajili wetu umefungwa, wachezaji wetu wote wapo tayari, na kinachosubiriwa sasa hivi ni wataalamu kutoka kwenye idara ya habari ya Young Africans, kina Amani Kimweli, kina Tonias Jakanyanga, Frank Pelumbe, Halfan, kina Priva Lwatan kuja na mpango mzuri sasa wa kuweza kuwatambulisha hawa wachezaji wetu. Na nyie mnafahamu sisi huwa hatuna kazi ndogo, hata kutambulisha pia ni kazi kubwa kwetu, na ndio maana tunaifanya kwa viwango vikubwa. Tuna set standard ambayo watu wengine wote watajifunza kupitia Young Africans. Mchezaji hamtambulishi tu, eh? Mchezaji hujampata bure.
Umetumia fedha kumpata. Kwa hiyo lazima pia namna unavyomwannounce mchezaji utengeneze value ambayo klabu itapata kwenye utambulisho wake. Na msimu huu niliwaahidi tunakuja kitofauti kidogo kwenye kutambulisha wachezaji. Sio kila siku mnasikia tu story huko fulani katambulishwa, klabu imeingiza hela hii, huku hamjawahi kusikia. Mwaka huu mtasikia kwa Young Africans. Sajili tulizofanya na tutapokuwa tunawatambulisha, mtakuwa mnaona kabisa kwenye utambulisho huu Yanga hapa wamepata hela hapa. Haitakuwa tena vile ambavyo mmezoea. Tumekaa, tumefikiria na tumekuja na mpango mzuri kabisa wa kutambulisha wachezaji. Kwa hiyo niwaambie wanachama wa Young Africans, mambo mazuri yako tayari na ni wiki hii inshallah tutakwenda kutambulisha wachezaji wetu mmoja badala ya mwingine kuanzia wiki hii, mmoja badala ya mwingine. Nani walimba tunaangusha moja moja. Nani twanga wale? Tutaangusha moja moja kuanzia wiki hii. Na ni watu kwa wakishatambulishwa pap nyie mtasema. Lakini tulikubaliana jezi namba 6 anakuwa wa mwisho na atakuwa wa mwisho kweli. Jambo la tatu ambalo wanachama walikuwa wakiliulizia ni kuhusu benchi la ufundi. Tumeshatambulisha head coach Miguel Angel Gamondi kutoka Argentina, na kocha niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, ndugu zangu waandishi wa habari, wiki hii pia kocha wa Young Africans atakuwa ameingia nchini. Wiki hii kutoka leo Jumatatu mpaka Jumapili kocha wa Young Africans atakuwa ameshatua nchini. Kwa hiyo tukifika siku ya Jumapili mtakuwa mmeshamuona head coach wa Young Africans kwenye ardhi ya Tanzania. Wasaidizi wake ni kina nani?